Karibu tena mtazamaji, tujimwae viwanjani. Kenya itakuwa inapania kurejesha taji lake la mbio za masafa yaani marathon ya wanawake katika mashindano ya ubingwa wa dunia yanayoendelea kule Budapest, Hungary, baada ya kupoteza taji hilo kwa Ethiopia katika makala yaliyopita na yaliyoandaliwa kule Oregon, Marekani. Mwanaspoti wetu Steve Keter alikutana na kikosi cha wanariadha watatu wa Kenya wakiongozwa na bingwa wa Tokyo Marathon Rosemary Wanjiru kabla ya kusafiri kuelekea nchini Hungary, na anatuelezea azma yao watakapokuwa wanaipeperusha bendera ya Kenya.
Kwa kawaida Rosemary Monica Wanjiru hufanya mazoezi katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, lakini leo amefika katika eneo hili la Moiben katika kaunti jirani ya Uasin Gishu kwa ajili ya mazoezi maalum.
1, 2, 3, up.
Kwa mazoezi haya kwa jina long run, mwanariadha hukimbia zaidi ya kilomita 30 na mara nyingi mwanariadha wa kike huongozwa mwendo na zaidi ya wanariadha wawili wa kiume ili kumkinga na upepo sawia na kumpa kasi hitajika.
Naweza sema kwa leo ndio ilikuwa workout ile naweza sema ilikuwa ya maana sana, ndefu na yenye ya kunisaidia kwa endurance. So chenye nimebakisha tu.
Siku mbili baadaye tulikutana na Wanjiru katika uwanja wa chuo kikuu cha Moi Annex viungani mwa mji wa Eldoret. Hapa nyota huyu alikuwa akifanya mazoezi na wenzake Sally Chepyego na Shailene Jepkorir ambao kwa pamoja watapeperusha bendera ya Kenya kule Budapest siku ya Jumamosi.
Leo tulikuwa tunafanya mix up kitu kama pyramid hivi. So hiyo inasaidia kwa speed. Juu juzi tumetoka long run, leo tukakuja uwanja, at least ile ni endurance na unaongeza na speed. So inasaidia mtu wa marathon kwa speed.
Tumeungana pamoja kwa sababu kila mara tunakutana ili tuweze kujadiliana vile tunavyoenda kufanya, kwa sababu this is a teamwork.
Tumeanza mazoezi nzuri, tunaelekea kuwind up.
Akiwa na muda bora wa saa 2 dakika 16 na sekunda 28 aliyoandikisha katika mbio za Tokyo Marathon mapema mwaka huu, Rosemary Wanjiru ndiye mwenye kasi zaidi kati ya Wakenya hawa watatu.
Nimekuwa nikisikia marathon ya kwamba ni ngumu, but nikakimbia 2:18, nikakuja nikakimbia 2:16, na sasa hii juu pale tuende juu ya time. Hii marathon yangu ya tatu World Championship hatuendi pale juu ya time. Hapa focus yangu kubwa ni gold.
Wanariadha hawa wanaionea fahari fursa ya kuiwakilisha Kenya.
Last year ndio nilianza kusema nilimiss kuenda Olympics juu ilikuwa ya uwanja hiyo iko marathon. Nilikuwa nataka sana niende Olympics nikamiss, but nikasema sikufi roho, hii mwaka iko na lazima niwakilishe Kenya. So mimi nafurahi sana, nafurahianga nikiwakilisha Kenya.
Okay, my personal target ni kwenda kushinda, so hiyo ndio target, ni lazima tulete bendera nyumbani.
Timu hiyo iliyoondoka Jumanne usiku iliwasili Budapest Jumatano asubuhi na inatarajiwa kushindana siku ya Jumamosi tarehe 26. Steve Keter, NTV Michezo.
Na bila shaka mtazamaji, tunawatakia kila